Facility for free yamba Vector 1.
Mwenye abaki mata.
Kama ule kwe.
Ununuzi wa
Jina
Wacha mshikie.
Kwa majina ni Jacob Sichangi Omalo. Natoka eneo la Kamusinde FCS. Nimejumuika leo katika huu mkutano wa Solidaridad, mambo ya value chain ya coffee. Tumeongelea masuala ya organic farming whereby people are shunning away from the inorganic farming practices or regenerative agriculture, ambapo saa hizi tunajumuika kama wana wakulima wa kahawa, various societies tumejumuika katika hii Ashley Hotel in Bungoma under Solidaridad organization, whereby tumeongelea masuala ya kuunda compost manure whereby to encourage organic farming in our community. Naonelea kwamba shirika la Solidaridad limekuwa la msingi katika jamii yetu ya Bungoma, haswa masuala ya kahawa, ambapo linasaidia wakulima kusoma na kwenda kuelimisha wengine katika jamii. Tunaomba ya kwamba ukulima wa organic ni chanzo kikuu ambayo inasaidia kuzalisha chakula ambayo ni cha kupeleka katika masoko ya ng'ambo na kuleta pesa mingi katika jamii zetu. Tunaomba kama wana youth to encourage hii mambo ya organic farming, haswa masuala ya kahawa, na tutumie hiyo eco, hiyo pulps, hiyo uchafu ama maganda tunaita hivyo katika jamii yetu, tutengeneze mbolea ile safi ya kusafisha chakula kwa wingi, ambapo kitakuwa manufaa kwa jamii zetu baadaye. Pia kuna mbinu mpya imetokelezea, vermicompost, whereby tumefunzwa mambo ya kuvuka hawa wadudu naitwa worms. Unavuka alafu natengeneza mbolea safi, ile ya kuspray na ile mbolea ya kulisha mimea kuanzia chini na upate matokeo mazuri. Kahawa tumekuwa na changamoto ambapo mkulima anatoa kilo 1 au 2 kwa mti mmoja, lakini hii mbinu naona inazalisha angalau. Kuna wakulima wamejaribu kwa kutumia hii mbinu ya organic farming, anatoa kilo zaidi ya 80 ama 56 kwenda juu kutumia organic farming. So vijana wenzetu tujumie kwamba kilimo cha kahawa, mambo ya pikipiki tuachane nayo kwa wingi, lakini tulime kahawa hata angalau miche kadhaa itatusaidia baadaye. And global warming effect is now rampant everywhere all over the world, but us in Kenya we are trying, whereby Solidaridad and we have Department of Tress and Climate Heroes, we are registering our farmers in that platform so that they can get carbon credits afterwards, whereby we have registered so far on my side, I have onboarded more than 500 farmers in my community to benefit from that project of Climate Heroes, whereby we are going to reward for those farmers. Specifically, we started with the coffee farmers who have tried with their agroforest cover in their coffee farms or their farms. They are going to get something in the near future. I also do what we call ground truthing under Solidaridad to count the number of trees in your farm. Even if you don't have more than 2.2 acres, we will reach you. You will get your credit. Kahawa ni chanzo cha kila kitu. Solidaridad, through Solidaridad, nimetembea Kenya kuhusu mradi ya kahawa. Nimekuwa Nandi Hills, nimekuwa Kericho, nimekuwa Embu, nimekuwa Tana nahitaji Tharaka Nithi kwa ajili ya kahawa na agro forest cover in the coffee farms. So through Solidaridad nimefanya, nimetembea all over the nation kufanya hii miradi kusaidia wakulima wetu wapate carbon credits ambao wanazingatia kilimo cha kahawa haswa. So na encourage our fellow youths and the other people in the community to plant at least coffee. Coffee farm, coffee plants ita encourage upande muti na hiyo muti itasaidia kutoa hewa chafu hewani ili tutoe mambo ya global warming in our earth as today for next year's generation. Bure tunaenda kuangamia sisi wote.
Mimi kwa majina naitwa Penina Oteba. Mimi ni mkulima wa kahawa. Napenda ukulima sana, sana sana wa kahawa. Na hasa masomo ya leo Imenifunza vitu mingi sana ambayo yenye nilikuwa sijajua. Imenifunza jinsi ya kutengeneza mti wa kahawa. Imenifunza jinsi kama mama, jinsi baada ya, yani kando na mti wa kahawa, hizi husks kutoka kwa miche ya kahawa, jinsi kama mama anaweza kupata hapo faida. Inaweza kunisaidia kutengeneza mbolea. Inaweza kunitengenezea mbolea ya kupandia, alafu pia folia. Na tena nimejifunza jinsi ya biashara kutoka kwa kahawa yenyewe. Unaweza tengeneza kahawa mwenyewe ushage, uanze biashara yako ya kuuza kahawa, upike kahawa, uuzie youths, uuzie hata community. Unaweza shaka kahawa, uweke kwa ulabel, alafu package, uanze kuuza. Sasa kwa hivyo nimejifunza vitu mingi sana kwa mafunzo ya leo.
Majina ninaitwa Beni Mulupi, kiwa CEO Kimama FCS. Mkulima namba 540 wa hiyo society. Siku ya leo masomo yamekuwa mazuri, yamekuwa yakiongelea juu ya mambo kwa wingi na mazingira, jinsi tunaweza kuhifadhi mazingira, mbinu ambazo zipo nzuri za kuweza kuhifadhi mazingira, na mwisho jinsi tunaweza kutumia bidhaa ambazo tunatengeneza kutoka kwa factory zetu kwa uzuri. Maana kuna sehemu moja ya bidhaa takataka ama zinaitwa byproducts ama waste material, na jinsi tunaweza kuzitumia vizuri ili sisiweze kuharibu mazingira. Na pili, utumiaji wa kahawa, maana kwa wingi tunasalisha kahawa na hatunywi sisi kahawa. Kwa hivyo msisitizo mkubwa umekuwa juu ya kuanzisha mbinu mpya ya kuweza kukunywa kahawa sisi wenyewe, ili kwa nafasi moja ama nyingine tukaweze kuzalisha ama tukaweze kupatiana soko ni kwa ajili ya kahawa yetu. Pia kuboresha mazingira ni kwamba sana sana maji yanayotumika katika viwanda vyetu ni mengi sana. Kwa hivyo tuweze kutafuta mbinu za kuweza kuhifadhi hayo maji pasipo kuharibu mazingira. Nayo kunayo maganda ambayo yanatokana na kahawa, pia kwa wengi huwa inaonekana ni kama the waste product ama waste material, lakini kulingana na mafundisho ya leo na mjadala ambao tumekuwa nao ni kwamba yanaweza tumika kutengeneza bidhaa nyingi sana ambayo ni ya muhimu. Moja ni mbolea ya kuweza kurutubisha mashamba yetu, kuongeza carbon katika environment yetu, na pili tunaweza tengeneza hata makaa ya kupikia chakula, na mwisho kunayo mbolea hata nyingine ya kunyunyizia kwenye mimea yetu. Hayo masomo yamekuwa mema, mazuri, yanaweza kutusaidia. Kwa jumla yanaweza zalisha hata kazi kwa ajili ya vijana, maana hata target group nyingi imekuwa ni vijana na kina mama katika uzalishaji wa kahawa. Kando na hiyo, tukiangalia mazingira, kahawa inakuwa affected na mambo na mazingira, ni kwa sababu jinsi tumekuwa tukitumia mazingira, tukiharibu mazingira yetu, yamesababisha kumekuwa na joto jingi katika dunia, nayo pattern ya mvua imebadilika, na baada ya mvua ikibadilika pia kuna mabadiliko katika uzalishaji wa kahawa. Kwa hivyo tukitengeneza mazingira tutaweza kuhifadhi, tukitengeneza mazingira yetu tutaweza kurejesha mienendo ya mvua katika nchi yetu, tutaweza kupunguza joto ambalo linapanda sana na linatu affect, na pia tukarejesha kahawa katika kalenda inayohitajika, na hiyo kwa jumla ni mapato. Kwa hivyo ninashukuru sana wapendwa wa Solidaridad na mpangilio huu na mipango ambayo wako nayo ya mafundisho na wale watu ambao wana target kuwafikia.
Ili mradi mara ya mwisho tuweze kupata ya kwamba tunaishi katika mazingira yanayopendeza. Mwisho pia wale wanywaji wa kahawa katika nchi za nje pia wana target, wanaangalia jinsi tunavyolinda mazingira yetu. Kwa hivyo tusipozingatia sana tutapata ugumu wa kuuza kahawa yetu. Na tukiangalia sana pia ndiposa tunarudi tuangalia kuwa tuweza pia kukunywa kahawa yetu ili tu provide soko. Wao wakikataa na sisi hata soko ya kahawa itakuwepo. Na ndio mmea ambao ni wa muhimu sana katika kaunti ya Bungoma. Haswa sisi tunaotoka Mlima Elgon tunategemea kahawa kwa ajili ya maisha ya kawaida, masomo ya watoto wetu na kwa jumla maisha ya watu wetu. Kwa hivyo wale ambao wameorganize, Mungu akawabariki sana na waendelee kusimama na kutetea mazingira na kutetea wakulima wa kahawa, vijana kwa kina mama. Asanteni.